Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhiruna, akina baba, kina mama, wazee wetu, walimu zetu, mashekhe wa kata, tukiongozwa na shekhe wa mkoa, kiongozi wetu wa Dar es Salaam. Nimepewa maiki niseme, nami nimetamani niyaseme maneno yale ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa ukizingatia tupo katika mwezi wa mwisho wa Kiislamu, mwezi wa 12. Tumemaliza au tunamaliza msimu, tunapokwenda katika msimu mpya. Maoni, fikra na nasaha zangu, tuishini na aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kitu kinaitwa fikra, matumizi bora ya akili, kusafiri na hali, kusafiri na matendo, kusafiri na maneno, kusafiri na mazingira. Hayo ndiyo matumizi mazuri ya akili. Kila mmoja katika nafasi yake. Tunapokwenda katika msimu ujao, hebu twendeni na matumizi bora ya akili ili tuhakikishe tunatimiza ndoto zetu. Kila mwanadamu anayejitambua lazima atakuwa ana ndoto za maisha yake. Kanzu niliyovaa, koti nililovaa, siamini kama yupo mtu anaamini ndani ya kanzu sina kitu. Siamini kama yupo mtu huyo hapa. Imani yangu inanipa kila mmoja anaamini kipo kingine nimevaa ndani ya kanzu. Hata kama yupo katika sisi ambaye ndani ya kanzu hana kingine, kwa sababu ya uzito wa kanzu aliyovaa akaona hakuna kitakachojulikana, hakuna sababu ya yeye kusema kuwa ndani sina kitu. Lakini na mimi ambaye ndani ninacho kitu, si fahari kusema kuwa ndani nina kitu. Matumizi mazuri ya akili. Kweli ndani ya kanzu nina kitu, lakini hakuna sababu ya kusema kuwa ndani ya kanzu nina kitu. Ili iwe nini? Matumizi mazuri ya akili. Si vyema kuomba, Lakini ikitokea hakuna jinsi ukaomba, hakuna sababu ya kutangaza kuwa wewe unaomba na kujisifu kwa watu. Ukiomba wewe ukikosa, nione mimi nitakuombea. Matumizi mazuri ya akili. Kuomba si jambo zuri, lakini ikifikia umeshikwa kuomba utaomba. Lakini si jambo zuri pia kujinadi kwamba wewe ni hodari wa kuomba na ukamwambia mwingine, wewe ukiomba ukikosa nitafute mimi nitakuombea na utapata. Matumizi mazuri ya akili. Kutangaza ulichokuwa nacho si ustaarabu, na kujisifu kwa kile ulichokuwa nacho si ustaarabu. Lakini ikitokea ulazima wa kutumia kile ulichokuwa nacho, hakuna sababu ya kujisifu kwa sababu ninacho muda mrefu. Matumizi mazuri ya akili. Kijana mmoja alikuwa na wenzake wacheza mpira. Matumizi mazuri ya akili, nisikilize vizuri. Huyu alikuwa na tabia ya kuwafuatilia wenzake wakikosea kutamka, anawacheka na kuwanadi. Mmoja katika walioko pale akakosea kutamka Musa, akasema Musha. Saa 6 akasema shashita. Yule kwa sababu ile ni tabia yake akapiga mayowe, oya msikilizeni, Musa akasema Musha, saa 6 akasema shashita, kakosea na yeye kakosea. Matumizi mazuri ya akili. Unaweza ukamuona fulani mjinga kwa sababu fulani, ukamsema kwamba ni mjinga, hatimaye maneno yako yakatafsiri kuwa wewe ndio mjinga zaidi. Matumizi mazuri ya akili. Tuko mjini, na hasa sisi ambao tuna tarehe moja tu hapa Dar es Salaam. Ukamuona mwingine mshamba kwa sababu fulani, ukamsema kwa ushamba wake, matumizi ya maneno uliyoyasema yakaonekana wewe ndio mshamba zaidi. Matumizi mazuri ya akili. Wakaayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Neno aya, neno lako, neno lake, tendo lako, tendo lake, itakavyokuwa ni aya, ni alama ya uwezo wa Allah, ni muujiza katika miujiza ya Allah. Lako wewe na la kwangu, la huyu na la yule, itakavyokuwa neno la mtu ni aya, neno la mtu ni muujiza. Wakaayin min ayatin, na kuna alama ngapi, miujiza mingapi ya uwezo wangu. Allah anasema mkitulia, fi samawati wal ardh, iliyojazana. Sihitaji kutia hivyo vilivyomo ndani, hizo min nini, achana nazo, ndani ya mbingu na ardhi. Lakini kwa uvivu waliokuwa nao viumbe, yamuruna alaiha, wao wanapita tu haraka, hawatulii. Ile lugha Sheikh Suleiman Imrani Kilemile ghafara Allahu lahu, kwamba weka sturi hapo, pigia mstari hapo, yamuruna alaiha, kwamba ikafika mahala hata sauti ya mtu nzuri Ama waiona mbaya, nzito, nyembamba? Aya. Kwa nini simu zetu zikiita hapa tunasikia milio na sauti mbalimbali, lakini hatujabahatika katika vikao vyetu simu ya mmoja wetu unaita tukasikia kunguru? Ndio wito sasa, simu yake inaita kunguru. Aya, kwa nini unatakiwa ukae? Kwa nini watu hawataki sauti ya kunguru? Aya, kwa nini mtu katoka kwake amekula vizuri kashiba wali kwa samaki, akaiona mihogo kwa kachumbari anahamanika? Aya, tulia kwanza, jiulize kwa nini? Kwa nini jua kali? Kuna watu wana uwezo wa kutembea kwa ndala, lakini kuna wengine hawana uwezo huo, mpaka sharti awe na buti ama sandals. Aya, wakaayin min ayatin fi samawati wal ard. Tatizo la wanadamu liko wapi? Yamuruna alaiha, wanapita mbio mbio kwenye zile alama zinazoonesha uwezo wa Allah ama kujua utendaji wa Allah. Huyu sauti nzito hii, lakini tazama namna gani anavyoitumia. Yule sauti nyembamba vile, kwa nini anashindwa kuitumia yule vile? Wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi yamuruna alaiha, tatizo wa hum anha mu'ridun. Sasa hili la kupuuzia, ukaona wewe unachofanya ndiyo lulu, wanavyofanya wenzio vyote ni tope tupu, hilo ni tatizo. Angalia, nikae chini, somo la Bwana Mtume Muhammad, hadithi muttafaqun alayhi, imekuja katika riwaya mbalimbali, na teua hii: dakhalat imra'atun nara fi hirratin. Angalia, kuna mwanamama fulani amehukumiwa hakika lazima aende motoni. Nini sababu? Fi hirratin, fi sababia, Kwa sababu ya paka tu. Tena imekuja na kira hii. Kwa sababu ya paka tu, maandiko yanasema mwanamke huyu aende motoni. Muujiza huo, paka haweza kumpeleka mtu motoni. Sasa Mtume anathibitisha hilo. Ukichukua somo hili, amini, inawezekana pia panya anaweza kumpeleka mtu motoni. Sikwambii mwanadamu mwenzio. Habasatha falam tut'imha, hii ndio inakuja bayani. Kwa nini? Alimfungia ndani ama tunduni, hakumletea chakula, si yeye kwenda kutafuta, kumletea ndani. Walam yadaha taakulu min khashashil ardhi, lakini pia yeye kamfungia, hakumpelekea chakula, lakini pia hakumruhusu yule paka akatafute mwenyewe, akatafute maokoto. Hilo limepelekea maandiko ya mhukumu mwanamke huyu akachomwe. Nenda mbali zaidi, wakaayi min aya, ikiwa paka ndiyo hivi, mwanadamu mwenzio wangapi wanafikiria matendo yangu, kinywa changu, inawezekana tayari kishani hukumu niende motoni kwa kuwakwaza wenzangu kwa maksudi. Ikiwa paka kasababisha mtu aende motoni, unadhani thamani ya paka na mtu ipi yenye uzito mkubwa? Wangapi tunaharibu kazi za wenzetu, tunakuwa vyanzo vya kuwaharibia watu kazi zao. Fikra, somo langu usisahau fikra.
Wangapi tunakuwa chanzo cha kuvunja mahusiano ya baba na mwanawe? Kuna maneno umetumbukiza wazazi hawaelewani. Wangapi tumesababisha migogoro ya kifamilia? Wangapi tumekuwa sababu ya kuvunja ndoa za watu? Nenda utakavyokwenda. Fikra. Paka alisababisha mtu apelekwe motoni. Acha ujuba, acha ujuba, kubali kushuka. Wala maisha ya dunia hayahitaji fahari. Mimi ndiyo mimi, nani wewe? Leo madrasa zinayumba kama sio kufa. Tafuta sababu, utaona sababu ni sisi Waislamu. Madrasa ile inayumba, sababu ni sisi. Hawa wanachukulia mkopo hati za madrasa, matokeo yake anashindwa kulipa, cha kufanya anawaroga wenziwe, uli wasimshtaki. Watu wanachukulia mikopo mpaka hati za misikiti. Misikiti hati wanazo watu, wanakwenda kukopa kuendesha maisha yao, anashindwa kulipa. Na hayo yamesababisha nyumba nyingi Kariakoo za wakfu zimeuzwa. Paka kama alisababisha mtu kwenda motoni. Sisi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, wakereketwa wa Bwana Mtume Muhammad, tunatafakari sisi hatujawa sababu ya kwenda motoni kwa matendo yetu dhidi ya wengine, kwa maneno yetu dhidi ya wengine. Nikae chini, sitaki kusema maneno mengi, nikae chini. Mtu mmoja aliuliza, kwa nini mashehe dua nyingi zinaombwa na hazikubaliki? Inawezekana anayeomba dua yupo na dua inaombwa ndio hiyo hiyo ya dini, Rabbana atina aliomba Mtume, lakini anayeomba anaomba dua ya Kiislamu, yeye kwenye Uislamu alishatoka siku nyingi, hayumo. Huyo anayeomba hiyo dua pengine siku nyingi hayumo. Tafakuri, umejipinda na koti lako kama la kwangu. Allahumma rabbana atina rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna, hazikubaliwi. Jiulize we umo? Sababu umekaa upande wa Uislamu, kwa sababu hata kwenye mambo yenu ya mjini, timu mbili hizi, kipa wa huku akienda kukaa huku, msitegemee wa huku kushinda. Sirudie hapo, atafungisha. Na dua vile vile. Sawa, twatenda makosa, jiulize aina ya makosa unayoyatenda yanakubakisha katika Uislamu. Tafakuri. Inawezekana kuna aina nyingine ya makosa ulishatoka kwenye Uislamu siku nyingi, wewe umeng'ang'ania rabbana atina fid dunya hasana, dua unayoomba ya Waislamu wewe haumo. Tafakuri ndio ujumbe wangu wa leo, na nukta zangu ndio hizo mbili, kila mmoja akatafakari kwake. Si vizuri kukaa kila siku mswalie Mtume, kwa sababu ni ibada kubwa mno, ni ibada kubwa kwelikweli ya kumswalia Mtume, lakini unatakiwa uitafakari ibada hii. Unaweza ukaenda nayo hovyo. Ni ibada kubwa kwelikweli, asikudanganye mtu, ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Watu walipata sifa kubwa kwa kumswalia Mtume, watu walipata heshima kubwa kwa kumuimba Mtume. Yaani mtu kakaa tu kazi yake anamuimba Mtume, akapata heshima kubwa kwa sababu anamzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima ile, utukufu ule waliopata masahaba na matabi kwa sababu ya Mtume, kwa nini sisi hatupati? Wao walimuimba Mtume wakapata utukufu, kwa nini sisi hatupati?
Wao walimsema Mtume wakaheshimika, kwa nini sisi hatupati? Nasi tunafanya kile walichofanya wale, kwa nini sisi hatupati? Tafakuri. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.